Kwanza mheshimiwa, nikupe pole na safari. Mimi kwa majina ninaitwa Mele Kimbone Mahenge, ninatoka kata ya Isakulano.
Ndiyo. Ndiyo.
Ombi langu lingine wameshanichukua la mbolea, sisi ni wakulima mama, tunashukuru. La pili ni vyombo vya ujenzi, mfano bati zina gharama, simenti na gharama.
Asante.
Cha tatu mafuta ya kupikia, sisi ni akina mama, sabuni na gharama. Tunaomba msaada wako mama. Asante, nawasilisha.
Asante sana, asante sana. Waziri wa biashara upo? Haya, mafuta ya kula yana gharama, sabuni ina gharama. Hebu tuambie, vifaa vya ujenzi vina gharama, lakini nadhani baada ya barabara hii na tukifika Mbeya vitapungua. Vitapungua sana.
Makete oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa fursa hii ili niseme kuhusu bei ya bidhaa. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kipindi cha hapa nyuma bei ya bidhaa zilizosemwa ilikuwa juu sana. Tukianzia na bei ya mafuta ya kula kama alivyosema mama yangu pale, ilikuwa juu. Tuliweza kununua mafuta lita moja hadi shilingi 8,000 mpaka 12,000. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako ulielekeza katika bidhaa ambayo ungependa bei yake ishuke ilikuwa ni bei ya mafuta ya kula. Na kilichofanyika Mheshimiwa Rais, ulielekeza tuondoe 18% ya kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta yote ya kula yanayozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, jana tulipofika nimeweza kupita kwenye maduka mbalimbali hapa Makete tu kwa sababu tumefika asubuhi ndio sijapita, lakini pale Njombe mjini sasa hivi lita moja ya mafuta ni shilingi 4,500 mpaka shilingi 6,000. Mheshimiwa Rais, hii ni kupitia maelekezo yako baada ya kuondoa ile shilingi 1,800 iliyokuwa inaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naamini na kama ulivyosema kwa barabara hii ambayo imetengenezwa iko vizuri na bei ya usafirishaji itashuka, na hivyo bei ya bidhaa hii ya mafuta pamoja na bei ya saruji itashuka. Mheshimiwa Rais, unafahamu pia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4 tulinunua saruji kwa bei ya juu sana. Na hiyo nayo kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tumefanya kazi kubwa ndani ya wizara kwa maelekezo yako, na sasa saruji hapa Njombe ambayo ni ile inayotumika ya viwango vya 32.5 bei yake imeshuka kutoka 18,000 mpaka shilingi 16,000. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo yako, na hiyo yote tunatambua changamoto ya usafirishaji imekwenda juu kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya dizeli na petroli, lakini kwa maelekezo yako bado tulikaa na wawekezaji kwenye uzalishaji wa saruji na bei imeshuka sasa ni 16,500 pale Njombe mjini. Kwa Mheshimiwa Rais, tunaendelea kufanyia kazi na ni imani yetu kwa kuwa shilingi bilioni 100 ulioitoa kama ruzuku kwenye bei ya mafuta ya kusafirishia, bei ya dizeli na bei ya petroli umeishusha Mheshimiwa Rais. Tuna imani kubwa hata bei ya bidhaa nyingine zitashuka kwa sababu bei gharama ya usafirishaji itakuwa nayo imeshuka. Ndugu wananchi, ni waombe uvumilivu kidogo. Tunafahamu huko duniani hapako sawasawa, bei ya mafuta iko juu ndiyo inayotutesa, lakini kwa kuwa mama anatupenda sana ameweza kutoa ruzuku na sasa bei ya bidhaa imeanza kushuka. Samia Suluhu Hassan oye! Wewe Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia kupitia maelekezo yako tutaendelea kukaa na wazalishaji na bei ya vifaa vya ujenzi itaendelea kushuka. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru.